Habari wa Afrika
Habari I mean habari mbaya. Habari mbaya sana.
amefiwa na mwanawe.
Mm.
Mimi nimezungumza naye akiwa Ethiopia, anasema kwamba mwanawe alikuwa mgonjwa, hakuwa mgonjwa isipokuwa mama wa watoto alikuwa anasafiri kwenda kuangalia mgonjwa Rwanda.
Mm. Mm. Mm.
Maanake mama wa mtoto ni kwake ni Rwanda. Kwa hiyo unajua mambo ya diaspora.
Mm. Mm.
Kwa hiyo walipofika kule akapata taarifa kwamba mtoto ana kwanza, mgonjwa alienda kuangaliwa, alikuwa ICU, kwa hiyo alifariki kwa bahati mbaya, ikabidi wazike.
Mm. Mm.
Lakini akiwa njiani akaambiwa, papo hapo akaambiwa kwamba bwana, mtoto hali yake sio nzuri sana, kwa sababu ana joto sana na nini.
Mm.
Akasema basi anyway, wewe mpeleke hospitali, alafu mambo mengine yatafuata baada ya hapo.
Mm.
Alipofika Ethiopia wakati anakwenda safari, akapata message baada ya kujiunga kwenye wifi pale, akaambiwa bwana, mtoto amefariki.
Mm.
Mtoto ana miezi
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
5. Latifa alikuwa anaitwa Latifa Ali Shabani Kamwe.
Mm.
Mwenyezi Mungu.
Na sina mtoto wa kipekee au alikuwa na watoto wengine?
Hapana, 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 huyu ni mdogo sana, miezi 5 tu. Ali alishaoaga akapata na mtoto mkubwa, sio?
Oh, ana mtoto mwingine. Maskini. Pole yake Bwana Ali Kamwe.
Kwa hiyo wale ambao wanafikiri msiba labda uko Dar es Salaam au Tanzania, mtoto alisha zipo.
Mm. Mm.
Ali atawasili leo, nafikiri kesho, kesho kutwa ataondoka kwenda kushuhudia sehemu ambao mtoto wake amehifadhiwa.
Maskini.
Na meseji nyingine hapa.